Ũrogocwo ũrokumio Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na sote tuseme amen.
Amen.
Amen. Amen. Basi tushangilie Bwana kwa kutupatia wa kuabudu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele?
Hallelujah.
Amen. Amen. So tunataka kuingia kwa praise and tunataka kuingia kwa praise and so I'm going to give mom here, ndiye atakaye tuanzisha katika praise. Karibu sana mom.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nipungie mkono kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Tuenda kugoca Mwathani na nĩegũtũrathima na atuĩke wega. Kama Mungu amekupea uhai na amekupea mguu, amekupea mdomo, ni wakati wa kumuinua na kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Turenda kugoca Mwathani, wewe hau goca Mwathani totakamugoca rĩngĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Haleluya.
Amen.
Wona warega kũmũinĩra mahiga nĩ mageka atĩa? Nĩ makamũinĩra. Amen. Twambie kũhũra makobi tũgoce Mwathani na nĩ egũtũrathima. No goce totakagoca Mwathani nĩ tondũ nĩ mwega. Oh, tũkagũkwĩra nĩ wega, tũkagũkwĩra nĩ wagĩrĩire.
Tũkagũkwĩra nĩ wega, tũkagũkwĩra nĩ wagĩrĩire.
Tũkagũkwĩra nĩ wega, tũkagũkwĩra nĩ wagĩrĩire.
Tigaine
Andũ a thĩ makĩona gĩkuũ,
Ngai witũ onaga muoyo
ũkĩgerera mathĩna.
Ngai nĩtuonaga ũira, Ngai nĩakomaga thĩna.
Ũkĩakenyerara
Ngai nĩakomaga thĩna.
Ngai Ngai nĩakomaga thĩna. Akaukia kenyarara
Nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna.
Mahiga maine
Ngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe.
Hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa? Isiraeli moima Misiri,
Thutha wakwa rĩ na mboto nene Ngai akĩringa kĩama
makĩringa Miriamu akĩoya kĩambĩ akĩgoca Ngai. Ĩndiaka mahiga maine
Nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtariĩ atĩa?
Waga mũtũũro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa.
Ũheaga magũrũ ma waihenya ngateng'era tũthoriga
Ngaikagia mĩguĩ yake
Kahuruta thũ agacirutĩrianga
Mbura ya mbembe ona ma
Kana
Icoka cia Ngai wakwa ikoneke. Mũtũũro wa ũhoti
nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa.
Ũheaga magũrũ ma waihenya ngateng'era tũthoriga nĩ mũgoma. Ũnjoga mũtũũro ũhoti nĩguo ndikae kũninwo Ũheaga magũrũ ma
nĩ thũ ciakwa. Waihenya ngateng'era tũthoriga na mũgoma.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Shangwe na vigelegele. Haya, cheza cheza cheza, tuchezee Yesu sababu amekuwa mwema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Oh, nimeangaziwa na jua la neema. Oh, nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema.
Nimeangaziwa,
Nimeangaziwa
na jua la neema.
Oh, hatũrĩ tiho tũthiaga.
Hatũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie, tũrathiĩ nginya tũkinya ũrĩa Ngai endaga. Maya no marurume mairathimo mbura ĩrĩ hakuhĩ.
Marurume,
Hinya wa Jehova. Mũnene wa ita ũnyitĩte.
Ndũraga ndĩmuohe.
Ndatũraga ndĩmuohe kĩoho-inĩ kĩa matu-inĩ.
Yesu oka
Kĩnjohora.
Muoyo nĩwe ũkaheana. Yesu oka
Kĩnjohora.
Muoyo nĩguo ũkaheana. Tondũ nĩngahotana.
Tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana. Nĩ hinya wa Jehova. Mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova. Mũnene wa ita ũnyitĩte.
Tondũ nĩngahotana.
Tondũ nĩngahotana. Nĩ hinya wa Jehova. Mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova. Mũnene wa ita ũnyitĩte. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Ciothe.
Nĩ wĩra wa moko ma andũ.
Wĩra wa moko ma andũ.
No ũrĩ igũrũ mũno.
Igũrũ mũno.
Gũtirĩ, gũtirĩ.
Gũtirĩ tawe.
Ngai icio ingĩ ciothe.
Ngai icio ingĩ ciothe.
Nĩ wĩra wa moko ma andũ.
Wĩra wa moko ma andũ.
No ũrĩ igũrũ mũno.
Ngai mũnene.
Gũtirĩ, gũtirĩ.
Gũtirĩ tawe.
Jehova.
Ngai mũnene.
Jehova.
Ngai mũnene.
Ngai mũnene na
Ngai mũnene.
Gũtirĩ, gũtirĩ tawe.
Gũtirĩ tawe.
Tugire wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai kĩhoti.
Ngai mũnene.
Wĩ Ngai mũnene Ngai.
Ngai mũnene.
Gũtirĩ na gũtikagĩa.
Gũtirĩ
tawe.
Ũnyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩire mũtĩ
wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana.
Mwathani,
Mwathani, nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ, ũithe ũrĩa
nĩkwenda
Ndũĩta kĩnyona.
Ũngĩkona
Ũngĩkona
na ũru no ũhithe. Ndarĩkia gũkinya
mũciĩ ũcio wa igũrũ, Shaitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ. Baba nĩakaemeria na moko merĩ, ahurũkie wendo-inĩ wake.
Tuge Mwathani,
Mwathani,
Mbere yaku we gũcoka
rĩngĩ ndĩ magũrũ-inĩ na araika ngona nao manjĩre nyingĩre.
Atĩ kũngĩgatuĩka Ngai nĩ gũka tũgoka. Ngai nĩ twagũthaitha ũmũthĩ tukiwa kama soko ya Nanyuki Bwana, hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe. Tembelea soko yetu Bwana, neema yako ikatembee, uweza wako ukatembee Bwana, biashara zetu zitembelee, achilia neema yako jedabaradia rakababababababosa reprazande ribaganda rekataya rakaya reketekea bosataya marande rebosi adeba lianda kataya. Father, we love you, Lord.
Ndiposa Bwana tunalitukuza jina lako, ndiposa Bwana tunalihimidi jina lako Bwana.
We love you, Lord. We love you, Lord.
Heavenly Father, may you receive all the praises.
Mutheru we mutheru we we ũtemaga njĩra hurũrũka-inĩ we we mũtheru we mũtheru Ngai witũ we mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ Ngai witũ. Amen. Amen. Ningependa tupigie Bwana Yesu makofi mazuri mahali popote ulipo. Usiwe na haraka tu mpendwa, kwa sababu ningependa usikie neno la Bwana, kisha nitakuonyesha. Tukimalizia tutaombeana, tutaombeana mmoja na mwingine katika soko yetu ya Nanyuki. Haleluya. Na ndĩretĩkia Ngai ya kwamba siku ya leo, mwaka huu Mungu atatubeba. Naamini ya kwamba hakuna mapepo itatupiga tena. Naamini ya kwamba biashara zetu zitainuka. Ma tutikaruta wĩra rĩngĩ, ma tukainũkĩria mathĩna. Tutikaruta wĩra rĩngĩ, ma mĩrimũ ĩgoka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Hiyo tunakataa siku ya leo. Hatutafanya kazi watoto wetu waangamie. Tusomeshe watoto vizuri, lakini baadaye tubaki tukilia. Hiyo yote tutakataa siku ya leo. Ah, pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Amen. Salimia mtu mwambie jiandae kusikia neno la Bwana. Mwambie ukimwambia dakika 25 ndũngĩthĩna. Wacha nikwambie hii, maana hii nimezoea kuambia watu tondu niguo kuri koro koro tondu ni ndirakua na ihenya koro ni mathiko mukite gwakwa ri mũngĩũhingĩte mawĩra rũcinĩ mũgoka mũkauga ũrĩa mũranyendete. Nĩ mwendete Ngai? Angĩkorwo no mwende pastor agĩikio tĩri-inĩ mũke mũthenya mũgima, tũtikĩende Ngai mathaa merĩ tũmuonie wendo. Nĩ njũĩ mũtiendete kwĩrwo ũguo, no nĩ kaba ndĩmwĩre. Maana mazishi unapata watu wanafunga whole day, wanashinda hapo, wanatoka jioni na gutiri hathara mundu ataraga. No ta masaa mawili mbele za Mungu mtu anahesabu hasara. Hiyo ni demon somai, hiyo ni sakaiboto. Ndĩrauga atĩ ĩyo nĩ ndaimono na nĩ twamĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtirĩthiaga mathiko mũthenya mũgima tũkaremwo nĩ kũgocera Ngai mathaa matatũ. Ah, ukikasirika kasirika, mimi sina shida, lakini hiyo ndio ukweli. Inua mkono wako, sema kuanzia leo masaa yangu itatumika vizuri. Haleluya. Now with the joy of the Lord, nataka kuleta mtumishi wa Mungu. Mtumishi ninajua kwamba ako na neema, Mungu amemuita katika mji wetu na mji wa Liki. Ninataka tuweze kupokea neno la Bwana. Tuinue mikono yetu tupigie Pastor Daniel Moremi makofi mazuri katika jina la Yesu. Shangilia Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Karibu sana. Amen. Kisha tukimalizia tutakuwa na wakati mwingine wa kusifu na tutakuwa na wakati wa kuombeana. Nĩ mũtihoyanagira. Umuthi mũrahoyanĩra kĩa inya.
Asante. Amen. Asifiwe Yesu.
Haleluya, watu wa Nanyuki. Nina furaha kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Pengine wengi wao nimekuwa ndio mara yangu ya kwanza, mnaniona mara ya kwanza. Asifiwe Yesu. Lakini mimi bado natumika katika mji wa Nanyuki pande ya Liki. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kimenileta hapa ni neno la Mungu. Limefanya nikimbie kutoka kwenye nilipokuwa nikafika hapa ili nisichelewe. Kile ambacho Mungu alitamani tukakisikia jioni ya leo, mchana wa leo tukakisikie.
Amen.
Natamani Yesu Kristo ako na jawabu la maisha ya kila mmoja hapa. Natamani Yesu Kristo jioni mchana wa leo akafanyike taa juu ya maisha yako. Chochote kile unakifanya, iwe ni biashara, kwa lolote lile ambalo unalifanya, wacha Yesu Kristo awe kiongozi juu yako. Isiwe tu unafanya kwa nguvu zako, bali wewe unafanya kwa nguvu zake Yesu Kristo. Kwa hivyo tamani Yesu Kristo masaa haya aweze kukunenea. Na kwa zile dakika nimepewa nitazitumia vizuri. Sitaki kuwachelewesha. Hizo dakika nimepewa na vitumia vizuri. Kwa hivyo mchungaji, jitayarishe twende kazi. Majina mumeshaambiwa, kwa hivyo sifai kujitambulisha tena. Natamani tusome kitu ambacho wakielewa, lakini natamani usikie vile ambavyo Kristo anataka na maisha yako. Kwa maana kuna watu wengi ambao wameinua vitu vingi maishani mwao ili iweze kutetea maisha yao ama ili iweze kutetea biashara. Lakini yeyote aliyemuinua Kristo maishani mwake, hakika hata kama wengine watainua vitu vyao, yeyote aliyemuinua Kristo yeye hatahangaika wala yeye hataangamia. Kwa maana vile wanavyotumia madhabahu mengine, wengine wakitumia madhabahu mbaya, wewe unatumia ya Kristo. Kristo atazidi kubisha kwako, atazidi kukupanua kwa jambo lolote.
Amen.
Sure. Asifiwe Yesu. Amen. Pole, ule nitakwaza kwa kusema hivi. Kuna mtu anatumia biashara, anafanya biashara katika eneo hii na nguvu isiyo ya Mungu. Ole wako. Pole lakini, pole lakini shauri yako, kwa maana kitaeleweka tu. Ikiwa unatumia biashara yeyote na nguvu isiyo ya Kristo, kitaeleweka tu dakika isiyo mbali, masaa kwa dakika isiyo mbali itaeleweka. Lazima watu wa Kristo wainuke. Wale wanaoenda kwa waganga, wanaoenda kwa wachawi, wakainua madhabahu isiyo ya Mungu. Sasa wakati imefika watu wa Kristo waheshimike, wamcha Mungu waheshimike, kwa maana wanaotumia biashara kuinukia wengine wanaanza kuwafilisisha, wanainua miungu ya kigeni. Leo hii katika jina la Yesu Kristo, hiyo miungu ya kigeni tunaishusha chini, tunainua Kristo juu. Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Mtu wa Mungu, usome maandiko.
Hesabu 21, that is Numbers 21, kuanzia mstari wa 4 wasema hivi: Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Wakati watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakanung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Mstari wa 6, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma. Watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti.
Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wa Israeli walipokuwa kule Misri, walikuwa wamefungwa ni madhabahu ya Wamisri, jinsi ya kwamba wanatumikishwa, lakini hawaoni kazi ngumu walikuwa wanaifanya ya matofali na kazi ya lami, walikuwa wamefungwa pale. Sasa ikafika ni wakati wa ukombozi, waende katika mji wa ahadi. Wakiwa barabarani wakienda karibu barabara ya bahari la Shamu, walienda wakafika mahali wakaanza kumnungunikia Mungu pamoja na Musa wakisema ya kwamba kwa nini mlitutoa Misri? Ni aheri tungekaa kule Misri, kwa maana kulikuwa na vyakula na vinywaji, lakini hapa mumetuleta jangwani, hakuna chakula wala kinywaji. Basi wakaanza kunungunikia Mungu, ndipo Mungu akaachilia nyoka wenye sumu. Alipoachilia nyoka wenye sumu waliwauma, lakini nafurahia Mungu kwa maana wakati waliumwa ni ile nyoka, kunao walikufa na kunao waliathirika wakapata magonjwa. Lakini Kristo Mungu alifanya, aliambia Musa, inua nyoka nyingine ya shaba ili yeyote atakayetazamia atapona. Yani aliambiwa inue madhabahu ambayo yeyote atakayekimbilia ile madhabahu ataweza kupona, kwa maana ile madhabahu ilikuwa imebeba uponyaji. Yani ukitazama tu pale unaweza kupokea uponyaji wako. Haijalishi ni ile nyoka yenye sumu imekuuma, haijalishi ni sumu ya aina gani iko ndani yako, cha muhimu tu ulikuwa ni utazame mbali, unapata uponyaji. Umepata ingine ili tuende tukishikanisha haraka kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Basi wana wa Israeli kwa manunguniko yao wakapigwa. Pengine unafanya biashara umenungunika, yani Kristo umeona kama Kristo amekuacha. Wengine kumbe ujui wako na madhabahu yao wameinua. Wacha leo Yesu Kristo akutetee. Wacha Kristo asimamishe madhabahu yake mbele yako. Utakapoitazama tu mara moja, biashara yako itanawiri. Sumu inayekula biashara yako itoweke. Sumu inayekula maisha yako itoweke. Haijalishi ni sumu ya aina gani iliachiliwa maishani mwako, iliachiliwa juu ya biashara yako, ninatangaza leo hiyo sumu utakapomtazamia Yesu mwana wa Daudi, Yesu wa kabila la Yuda, hiyo sumu itoweke, kwa maana ameinua madhabahu, madhabahu ya Mungu ambaye ndiyo imejaa uponyaji wako. Soma ndugu.
Yohana 3 mstari wake wa 14 inasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Amen. Musa aliinua nyoka ya shaba, lakini sasa Mungu akiwa mbinguni ameachilia mwanae wa pekee ili yeyote amwaminie ataishi. Kwa maana wana wa Israeli waliamini wakiangalia ile nyoka ya shaba iliyotengenezwa na mikono ya mwanadamu ambaye Musa alitengeneza kwa mikono yake, waliamini watapona. Sasa Mungu akaachilia mwana wake wa pekee ili yeyote amwaminie, yeyote amtazamie, yeyote aaminie Kristo, hakika wapendwa hataisha, hakika wapendwa hatahangaika, hakika wapendwa hatahangaika, bali atasimama, kwa maana yeye ndiye nyoka wa shaba wa kweli, kwa maana yeye ndiye ameteuliwa na Baba, ili kwa yeyote atakayemwamini kwa jambo lolote ataweza kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Kristo kwa jambo lolote, hajasema niamini kwa jambo hii, hajasema niamini kwa hii wacha hii, amesema niamini kwa lolote, iwe ni biashara, iwe ni boma, iwe ni kazi yoyote, chochote unachokifanya, anasema niamini, kwa maana ukimwamini yeye anageuza historia. Wengi wamewaamini wachawi na waganga, Lazima aende kwa mchawi wake kila mwezi apeleke sadaka fulani ili biashara yake inawili. Lakini mimi ninajua ya kwamba mchawi hana nguvu kushinda Mungu, mchawi hana uwezo kushinda Mungu. Tutakapomtazamia Mungu, watu wananyoke, hakika tutainuliwa tena, hakika tutasonga mbele, biashara zetu zitanawiri, boma zetu zitanawiri, watoto wetu watanawiri. Chochote ambacho tutakianzisha lazima kitafaulu, kwa maana sisi hatutegemei madhabahu ya giza, tunategemea Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wale waliamini nyoka imetengenezwa tu ikatundikwa kwa mti ikawekwa pale, ili kama umeumwa sumu imeingia kwa mwili wako, utakapoiangalia hivi ile sumu inatoweka. Je, mara hii moja ukimtumaini Kristo ataondoa magonjwa sugu ndani yako, ataondoa kila majaribu ndani yako, na utaweza kusimama wima. Sisi si wa kushindwa. Sisi si wa kushindwa. Natangaza watu wananyuki sio wa kushindwa, wanaoinua madhabahu yao na sisi tuinue ya Kristo. Wanainua madhabahu yao na sisi tuinue ya Kristo. Wacha tupatane, tuone ni madhabahu ya nani iko na nguvu. Wacha tupatane, atakayetikiza mwingine, atakayeathiri mwingine, aheshimu mwenzake. Hakuna mtu anayeamini Kristo ataweza kushindwa hata mara moja. Natangaza hivi kwa yeyote anayenisikia, nisikie watu wa soko ya Nanyuki, hakuna yeyote atakayemtumainia Kristo atakayeshindwa, hata kama watashikana mikono, hata kama wataandamana ili waende kule wanaendaga. Raundi hii wataenda wakijaribu kukutafuta, wataona damu ya Kristo. Wakijaribu kutafuta biashara yako, wataona Kristo. Waambia ya kwamba achana na huyu, hatumwezi tena. Natumai hakuna watu kama hao huku. Asifiwe Yesu. Natumai hakuna watu kama hao, kwa maana raundi hii watakutafuta vile wamezoea kusunguka usiku kwa mabiashara, wakirukaruka wakiharibu biashara za watu. Raundi hii utaenda kurukaruka, asubuhi tutakukuta huku umejibandika pale, tutakukamata kwa maana Simba wa Yuda atakushika tu. Tutajua ya kwamba ni nani huyo anaroga maisha yetu, ni nani huyo anaachilia sumu juu ya biashara zetu. Ah, shout hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu kibaya kama mchawi na mganga. Kazi yao ni kukufilisisha, wao wakijinufaisha, wanajifaidisha na fedha za watu. Wao kazi yao ni kukuitisha, wanafanya uzorote, wanafanya uangaike ili wao wasaidike. Lakini raundi hii wamepoteza. Sema raundi hii wamepoteza. Sema raundi hii wamepoteza. Kile ambacho walitarget mwezi wa 3 na mwezi wa 4, waambie kimewalamba raundi hii. Raundi hii tunawaambia bye bye, kwa maana tuko na yeye mmoja aliye zaidi ya wote. Yeye hakuumbwa ni mwanadamu, bali yeye aliumba mwanadamu. Yeye hakutengenezwa vile nyoka ya shaba ilitengenezwa ni Musa, bali yeye alishuka kutoka kwa Baba na atatupigania leo siku zetu zote, ataishi kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa inafurahi kusikia kuwa mahala hapa. Nasikia nilikuwa na furaha, isipokuwa ni muda inanipa kisogo. Nasikia niko na furaha mahala hapa.
Sijaifikisha miguu yangu hapa kuleta injili, lakini mara hii moja nasikia tu nikiwa na furaha, nasikia tu niandaliwe nipige hapa wiki nzima, kwa maana kuna kitu Kristo atatenda hata hivi leo. Kwa hayo masaa, tamani Yesu Kristo abadilishe maisha yako, tamani akupeleke level nyingine, tamani Yesu akutetee. Usibishane na wanaobishana na wewe. Wewe tazama Kristo, mwambie Baba, mara hii moja nitetee. Wameandamana, wameungana ili waniangushe, lakini mimi ninakutazamia, lakini mimi ninakuangalia, lakini mimi ninakungojea katika hii hali, ninakungojea Baba, onekana leo kwangu. Mwambie, mwambie, mwambie aonekane leo. Mwambie nitetee, mwambie kwa hii biashara onekana leo. Yesu, najua ya kwamba sikuja hapa ili niteseke, bali nilikuja hapa ili Baba uonekane. Onekana sasa, onekana sasa. Ikiwa wengine wanakimbia kwa miungu ya kigeni, mimi nimekutazamia. Sasa onekana kwangu, sasa onekana leo Baba. Manunguniko imefika mwisho, manunguniko nimeiacha. Sasa nakungojea wewe, sasa nitetee. Nilinungunika muda mrefu, nilifanya mambo yasiyokupendeza, lakini mara hii moja nimemaliza manunguniko. Sasa fanya jambo. Asifiwe Yesu. Wana wa Israeli walipomaliza manunguniko, walimwendea Mungu wakamwambia, tumeacha kunungunika, sasa tusamehe. Mungu alisikia maombezi yao na akawasamehe, ndiye wakaamua watengenezewe nyoka ya shaba iwekwe pale mtini. Naye Kristo alipokuja katika ulimwengu kwa sababu ya dhambi zetu, naye aliangikwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwanadamu huwa yanatawaliwa na wenye nguvu. Ikiwa kuna mtu aliye na nguvu kukuliko, anang'ang'ana vile atakutawala, lakini mara hii moja Kristo aachilie nguvu isiyo ya kawaida juu yako. Sasa na wewe uanze kutawala, sasa na wewe uanze kutawala. Waliokutawala wengine wanafanya mambo ili wakutawale, mara hii moja watawale na wewe. Mpaka lini watu wa Mungu watatawaliwa? Mara hii moja nasi tunainua upembe wetu juu, tunatawala waliotutawala, kwa maana sisi ni wa kabila la Yuda, ambaye Yesu Kristo ametoka katika kabila la Yuda, na akiguruma, maisha yetu lazima yatabadilika, lazima maisha yetu yatachukua mkondo mpya, wapende wasipende. Bwana Yesu asifiwe. Masaa yangu yako karibu kuisha. Nimepewa dakika 10. Kwa hizo dakika 10 mtaniruhusu nifanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiza moto wa Mungu. Si unajua kujiombea. Nafasi hii kwa hizo dakika nimepewa chache, tamani Yesu Kristo akutendee. Wacha awe jawabu la maisha yako leo, awe jawabu la hilo jambo umeona limeshindikana, hilo ambalo limekuwa ngumu kwako. Ikiwa wengine wanatazamia nyoka ya shaba iliyotengenezwa ni Musa wanapona, je, ukimtazamia Kristo atatenda yapi?
Si atatenda makuu kushinda yale? Kuna mtu anaamini? Kuna mtu anaamini Kristo anaweza kukutendea jambo ambalo unaona ni ngumu, ama jambo ambalo uliona kwa rafiki yako ukalitamani? Na Mungu awazidishie watu wa soko ya Nanyuki leo hii, kuanzia sasa kuendelea. Wacha Kristo azidi kuwa pamoja nanyi katika hizi biashara. Wacha Kristo azidi kuonekana. Wacha mung'ae hadi watu wanasema, jameni, kuna soko ile ya Nanyuki, kuna vitu vizuri kule, tuendeeni huko. Ama mtamani kuwa wanabiashara wa kimataifa waliowafungia anga na kuwakanyangia anga, leo wakanyagukie nyi mupae. Bwana Yesu asifiwe. Wakanyagukie kile baraka za watu ambazo zilikanyagiwa, sasa watu waziachiliwe, waliyekanyaga sasa waame, na sisi tuweze kunawiri, tuweze kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii nafasi nimepewa, kuna mtu angetamani kuokoka, kuna wachungaji hapa, yeyote yule. Unajua tunaweza hubiri tu alafu tufungie hiyo nafasi, na kuna mtu angetamani kupeana maisha yake kwa Kristo. Kama kuna yeyote angetamani kuokoka, nafasi ndio hii. Nilikuja tu hapa kwa hizo dakika chache, mimi nipeane mawazo ya Kristo, kisha mimi niende. Yeyote anayetamani kuokoka masaa haya, basi amini Kristo. Sasa wakati imefika tuamini Kristo wote, kila mmoja jiombee. Vita vya kiroho vianze sasa, kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Yeyote popote ulipo, anza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kinawindana na biashara za watu wa Nanyuki, lolote ambalo liliinuliwa kinyume na biashara za Nanyuki, vita vianze katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba, anza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyoinuliwa kinyume na biashara zenu, kinyume na biashara za Nanyuki, masaa yamefika, ukombozi wa biashara ukombolewe, watu wakombolewe, watoto wakombolewe, wazazi wakombolewe. Kila madhabahu iliyoinuliwa masaa ya ivunjike masaa haya. Kila miinuko yote na kila silaha zote, kila siri zote na kila madhabahu iliyoinuliwa kinyume na watu wa Nanyuki, hiyo madhabahu ianze kuvamiwa masaa haya, hiyo madhabahu ianze kupigwa, hiyo madhabahu iporomoshwe. Chochote kiliinuliwa kinyume na wewe leo hii huwezi nawiri kibiashara, leo hii huwezi kusonga. Hayo madhabahu yavamiwe mara moja, hayo madhabahu yapigwe mara moja. Omba tu katika jina la Yesu Kristo. Ambia Baba, mara hii moja nitetee. Ambia Baba, mara hii moja nionekanie. Ambia Baba, mara hii moja nitetee. Ambia Baba, mara hii moja tetea biashara yangu. Ambia Baba, mara hii moja onekana, onekana, onekana. Yesu wangu Jehova Shama, onekana katika mji wa Nanyuki, onekana Jehova Mungu wa rehema katika ardhi ya biashara Jehova. Watu wako wamekusanyika Jehova Shama, wengine Baba wamesimamisha kazi zao ili Ebeneza waweze kusikia sauti yako, ili Ebeneza waweze kukusikia. Yesu wangu, ninawaombea baraka zako, baraka ziletao utajiri Jehova. Yesu wangu, achilia juu ya watu wa hii soko, watu wa hii soko wainuliwe, wamama wa hii soko wainuliwe, wanaume wa hii soko wainuliwe, vijana wa hii soko wainuliwe. Atakayeanzisha biashara yake katika soko hii, ninatangaza aweze kunawiri, ninatangaza aweze kusimama katika jina la Yesu Kristo.
Chochote ambacho kinakula biashara za watu wako, Yesu wangu, ninatangaza sasa kiporomoke. Biashara za watu wako hazitaangamia, biashara za watu wako hazitasorota, biashara za watu wako nimekataa. Yeyote anayezunguka na madhabahu yake ili aangushe biashara za watu, nasi tunamukamata, tunamukamata, tunavunja hiyo madhabahu, tunavunja hayo maagano, tunavunja chochote ambacho kiliinuliwa kinyume na watu wa hii soko katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu onekana, Jehova Mungu wa rehema, pande ya kulia, kushoto, kila kona ya soko hii, Yesu wangu ukaonekane, kila kona ya eneo hii, Yesu wangu ukaonekane. Yeyote Jehova Shama Baba takata kwa biashara yake, Yesu wangu ukaachilie wateja, Yesu wangu ukaachilie wateja. Baba, nimekataa watu kununua mizigo Baba na kuharibika kwa kukosa wateja. Yesu wangu, leta wateja katika soko hii kutoka kila kona. Jehova Yesu wangu, waletee customer katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Ebeneza, kwa maana Baba unaenda kutenda. Ni asante Baba Mungu wa rehema, kwa maana Baba utalifuatilia neno lako Baba na kutenda. Jehova Yesu wangu, wameacha vyote Baba wakakutazamia. Yesu wangu, mara moja watetee. Yesu wangu, mara moja wapiganie. Yesu, mara moja waonekanie katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Mahali popote ulipo, ikiwa unaamini Mungu, tangaza ya kwamba, tangaza gutire ngome gakutharikira rĩrĩa Ngai ambia gũkwambararia, hakuna mapepo itapigana na wewe. Wakati Mungu anakuinua, watoto wanagonjeka. Wakati Mungu anakuinua, magonjwa inakushika, magonjwa ya baridi, magonjwa ya asma, magonjwa ya arthritis, magonjwa ya diabetes, magonjwa ya pressure, kanyanga katika jina la Yesu. Kila madhabahu ambayo huinuka wakati watu wa Mungu wanabarikiwa, tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba mji wetu wa Nanyuki, soko yetu ya Nanyuki, tunaachilia neema yako, tunatangaza madhabahu ambayo huinuka wakati watu wanainuliwa, madhabahu ambayo hutembea, mavitu ambazo huachiliwa katika anga yetu ya soko ya Nanyuki, tunatangaza neema yako, tuachilia nguvu zako, tuachilia ushindi wako. Roho wa Bwana tawala, tunavunja vunja kila nguvu zote za giza, kila nguvu zote za ushirikina, kila madhabahu yote ambayo huinuliwa kwa soko hii ya Nanyuki, wakati watu wamelilanda kulala, wakati watu wamesafiri, tunaharibu kila madhabahu ya giza, kila madhabahu ya shetani, tunaangusha leo, tunaangusha sasa, tunavunja vunja eraka yakadagada, tunavunja vunja madhabahu yote ya giza, tunavunja vunja madhabahu yote ya kishetani, madhabahu yote huinuka. Tunatangaza hakuna mchawi, hakuna mganga atakayeingia kwa soko yetu na atawale. Twatangaza neema yako, twatangaza nguvu zako In the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Ningependa umake sure umeshika mtu ikiwa hauuzi, shika, shika muuzaji mwenzako. Mnataka watu washikane wawili wawili, wawili wawili, msiwe watatu. Amen. Make sure umeshika mtu. Angĩkorwo ndũrĩ na ndaimono, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ ngoma ndangĩnyita mũndũ. Haleluya. Ndĩmwĩrire nĩ kũrĩ andũ matahoyanagĩra. Nona mũndũ ũcio ta mũnyite na moko merĩ ũguo, na angĩkorwo no ũhote kũmũhagi ũikare ũmũhagĩte. Nĩ kuga ndĩrauga, thikĩrĩria, ndĩrenda gũkuonia harĩa tũrenda kũgera. Kuna watu hagabo na kuna watu wasio hagabo, si mnanielewa? Unaona huyo mtu uko naye hapo, nataka umuitie Mungu, umutangathire kai ndũrĩ na partner, ndĩrenda gũgwethera, ndĩrenda gũgwethera, no ũrenda partner? Okay, uka mathi, uka mathi, uka ukamuhoyanĩre haha. Amen. Yupi huyu amelala hata muombea, nataka mwenye ataomba. Ndĩrenda mũhoyanĩre, mahoere mũndũ ũcio Ngai amũtokie, no mũhoere ndakananyitwo nĩ mĩrimũ.
Tathikĩrĩriai andũ a thoko ya Nanyuki. Hakuna kitu mbaya kama wakati unalia mtu wakati unamteremsha kwa kaburi. Huyo mtu umeshika hapo umuombe, no mwire no muhoere ndakakue na ihenya. Makĩrĩa gĩothe wanerirĩria kũgĩa, ũhoere mũndũ ũcio agĩe. The reason why watu wengi hawapokei ni kwa sababu hawaombei wenzao. Please, nataka uombe sasa katika jina la Yesu. Anza kumwombea katika jina la Yesu. Anza kutangaza nguvu za Bwana. Tangaza biashara yake haitaanguka. Tangaza ushindi wa Bwana juu ya maisha yake. Tangaza afya juu yake. Tangaza nguvu za Bwana juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Nena nguvu za Bwana, nena uweza wa Bwana. Tangazia hiyo mikono, hiyo mikono isiwahi kosa, hiyo mikono isiwahi vunjika, hiyo mikono isiwahi najisiwa. Tangazia mifuko yake, mifuko yake Mungu aitajirishe, mifuko yake Mungu aipe pesa, mifuko yake isiwe na mashimo katika jina la Yesu. Madhabahu ambayo hutembea kwa soko zingine haitatembelea huyo mtu. Mzingile kwa nguvu za damu ya Yesu, mzingile kwa nguvu za damu ya Yesu. Nena damu ya Yesu juu ya maisha yake. Iyeketeri baba baboria maria hinya wa Ngai, aria hinya wa Ngai, aria hinya wa Ngai, aria hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aroambararia mũndũ ũcio. Mungu ainue huyo mtu, Mungu ambariki, Mungu amtende mema. Baraka za Bwana, neema ya Bwana iandamane na yeye, nguvu za Bwana ziandamane naye katika jina la Yesu. Kĩrĩa kĩrũaga nake tangatha gĩtirĩ na hinya. Anza kunena nguvu, anza kunena weza katika jina la Yesu. Tangaza ya kwamba utakuwa tunasafiri tukienda furaha, tutasafiri tukienda kusherehekea furaha ya huyo mtu ũcio ũtarĩ na ploti, muhoere agie. Huyo aliye na ploti lakini hajajenga, nena nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Rakayababoza repayandere baboria katika jina la Yesu. Thank you Jesus, we love you Lord. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, amen, amen. Sikiza mpendo wa Mungu, sikiza. Amen. Gũtirĩ ũndũ mwega ta kuona mũndũ ũcio mũrigainie nake atongete. Hakuna jambo nzuri kama hilo. Nataka utafute partner mwingine, ma tafuta mtu mwingine, wethe mũndũ ũngĩ ũmwĩtĩre Ngai, wethe mũndũ ũngĩ, ndukahoere ũrĩa muma, usiombe yule mlikuwa na yeye. Please, tafuta mtu ambaye hamkuwa na yeye. Hallelujah. Amen. Amen. Nataka ku make sure kila mtu ako na mtu. Usiombe mwenye ulikuwa unaombea. Kai, tathikĩrĩria ndĩmwĩre. Hakuna kitu shetani hufurahia kama wakati watu wanaangamia. Oh, tunatangaza hatutaangamia. Mani wega tuhoyanĩre. I wish soko mzima ingekuwa hapa. Soko mahoyanĩre. Wone Ngai ũrĩa ekaga. Haleluya. Kuna mambo huyo mtu huwa analia na hawezi ambia mtu. Hawezi ambia mtu. Ma umuthaithanĩrĩre. Nataka kila mtu akona amepata mwenye hakuwa anaombea. Amen. Mmepatana? Amina. Katika na huyo nataka tumuombe, umuombe dakika moja. Hiyo ni 60 seconds. Umwitire Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambia kũmũhoera, ambia gwĩta Ngai igũrũ rĩake. Kwanza kumwitia Mungu. Tangaza baraka za Bwana katika jina la Yesu. Tangaza neema ya Bwana imbebe. Tangaza maisha yake imebarikiwa. Tangaza Mungu amuinue. Tangaza mtu wa Mungu amtajirishe. Tangaza kibali cha Bwana kiwe naye katika jina la Yesu. Roho wa Bwana awe anamuongoza wakati analia bila mtu kuona. Oyere mwitire Ngai, Ngai amugirie maithori, machozi ambayo analia, Mungu ampanguze, Mungu aipanguze, Mungu aipanguze katika jina la Yesu. Mungu amfute machozi anayolia wakati watu hawaoni. Tangaza kwa jina la Yesu, hayo machozi yafike mwisho. Yanaweza kuwa analia juu ya watoto, tangaza hayo machozi yafike mwisho. Anaweza lia juu ya boma yake, tangaza hayo machozi yafike mwisho katika jina la Yesu. Nena kibali cha Bwana, nena uweza wa Bwana. Oh, tangaza mbeca iromwĩtĩkĩra mũrimũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩhithĩte thĩinĩ wake, Anza kuiamuru. There is power and authority in your tongue katika jina la Yesu. Ila maradhi, magonjwa yote ambayo yanamsumbua, anza kutangaza ikakauke. Anza kutangaza kwa maisha yake magonjwa ambayo ilikuwa inapanga kumtafuta, tangaza haina nguvu. Tangaza ukuta wa Bwana, tangaza rũirigo rwa Ngai, tangaza ukuta wa Bwana juu ya maisha yake, tangaza ukuta wa Bwana, ukuta, ukuta wa Bwana, twatangaza ukuta wa Bwana, rũirigo rwa Ngai rũrĩa Ngai agitagĩra andũ makaga kuona thĩna, wanakosa kuona shida, wanakosa kupata uchungu. Mungu anawainua, wanakuwa na furaha. Yes, akayagada, ninaachilia neema, neema ya Bwana kwa soko yetu ya Nanyuki katika jina la Yesu. Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana tuongoze. Tunaomba mwongozo wako, tunakutamani Bwana, tunakutamani Bwana, uweze kutusaidia. Ngai twahoera mũndũ ũcio nyitĩte guoko, Ngai ndatangatha ndakone thĩna, ndakona ruo. Ngai wa matu-inĩ, twaria hinya wa Ngai, twaria ũhoti wa Ngai katika jina la Yesu. Injira bosani shararararia zakamazikitarabosia mawĩko ma Mwathani nĩ makũgegania ĩ kũnenehio na gũtĩo, ti-itherũ nĩ wagĩrĩire. Mawĩko ma Mwathani nĩ makũgegania ĩ kũnenehio na gũtĩo, ti-itherũ
nĩ wagĩrĩire.
Gũtirĩ, gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe, we wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci, ti-itherũ wombire igũrũ na thĩ, njũĩ na irĩma, mĩkuru na mĩikũrũko na nyamũ ciothe cia thĩ. Wombire igũrũ na thĩ, njũĩ na irĩma, mĩkuru na mĩikũrũko na nyamũ
ciothe cia.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Ninaamini Mungu ya kwamba kuna kitu kitaanza kutendeka. Jiandaeni kushuhudia mambo. Haleluya. Ithuĩ tũtirĩ arogi. Ma niĩ ndihana mũrogi. Ni, mimi furaha yangu ni kuona watu wamebarikiwa. Ona ũngĩgakinya ũguo wone nĩ kũrĩ thĩna wa gũkora, ũkera Ngai pastor nĩ atũhoyagĩra. Ma na waombeanga sana. Wakati nitaona Mungu amekuinua, unatembea na baraka, watoto wako wamebarikiwa. Mungu atusaidia kwamba tutasafiri kuenda kufurahia mtu wetu mmoja, mtoto wake amebarikiwa, lakini sio mazishi.
Amen.
That is my prayer.
Amen.
And it is possible. Ati gũtirĩ ngoma ona ũngĩkarota ngoma akũingatithĩtie ũkamera wĩ ũiĩ kaĩ ũtoĩ nũ ũhoyagĩra. Mimi nawaombea sana, gũtirĩ ngoma ĩngĩkũnyita we. Haiwezi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naona masaa yetu imetukimbiza sana. Sijui kama Majose tulipanga mathaa merĩ na nuthu. Tungeombeana hapa for 1 hour maombi. Si niliwaambia watu wanafunga kazi wakienda mazishi? Wacha niwaambie kile ombendi. Watu wanafunga kazi wakienda mazishi. Ona hũragĩrwo thimũ akauga ndĩ mathiko ndirĩ hakuhĩ. No mahoya. Hauwezi ambia customer ndĩ ndĩ mahoya inene ndĩroka. Shetani anapatanga, anachukuanga advantage. Na ninatangaza katika jina la Yesu, Gũtirĩ mũrogi ũgatonya thoko ĩno, na angĩgatonya Ngai akamũnyita mĩgwate tũmũkore arĩ njaga. Natangaza kwa jina la Yesu.
Yes.
Yeyote ataenda kuharibia kazi, athiĩ gũthũkia, Ngai atũme mahĩndĩ make mothe magathũkane.
Amen.
Rũrĩmĩ rwake rũkaihũra kanua.
Amen.
Na rũhehe.
Amen.
Maitho make makora.
Amen.
Na ngĩgetia rĩtwa rĩaku Ngai atũme cũthũ. Nĩ mwĩ cũthũ?
Nĩ.
Mangĩgetia rĩtwa rĩaku Ngai atũme njogu.
Amen.
Mangĩgetia rĩtwa rĩaku Ngai atũme kĩng'ang'i. Kĩmarume. Listen. Nawaambia hivi ni maana ninajua vile Mungu hufanya.
Yes.
Oh, I wish I had time niwape story. Mtu mmoja amejaribu kuchukuliwa kwa ufalme wa giza. Mara waliandika barua kwa hiyo familia wakawaambia, na yule aliyetumwa alikuja akiwa amefunga, amejificha uso, akapatia mtoto barua imeandikwa, tiga nĩ mwarĩ guo tũrĩ tũngĩrĩninĩte family yanyu, mwarĩ ũyũ wanyu tondũ okĩte mũciĩ akahika kũrĩ mũrũguo nĩwe mũgitĩire family ĩno. Barua, we have that letter. Barua lir imeandikwa, akaambiwa mũirĩtu ũyũ tũgeretie kũmũtwara ũthamaki-inĩ witũ ũyũ akaregwo, ũyũ nĩ mũhoi. Oh, ndatangatha kũrotwĩka ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu.
Oh, yes.
Amen.
Makũrotwĩka guo.
Amen.
Maandiko inasema wakati Barak, baba, ni Balak ama Balak alipoona wana wa Israeli akaambia Balaam, kuja ulaani wana wa Israeli. Balaam alipokuja akamwambia tutoe dhabihu, wakatoa, tutoe tena. Mara ya mwisho akamwambia kile Mungu amebariki, oh, hakiwezi laaniwa, na kile kimelaaniwa hakiwezi barikiwa.
Oh, yes.
Ndatangatha wewe mũrathime.
Amen.
Ah, no ũkorirwo nĩ ũrĩ wĩiru, nĩ ũrĩ ndaimono, demon somai sakaiboto ya wĩiru, wona mũndũ ũngĩ ambatĩra ũkagĩa nĩ sakaiboto, ũkaigua ngoma rĩu we nĩwe wĩ nayo. Ndatangatha, lakini kama unafurahia wakati mtu mwingine anabarikiwa, hauna hiyo sakaiboto demon somai, natangaza umebarikiwa.
Amen.
Pastor Jose, nataka tusifu, nikurejesha kwa Pastor Jose.
Yes.
Sijui vile tutafanya. Twarikia turute sadaka. Andũ mathi kwa rogi marutaga sadaka. Ona huko ndũraruta. Akĩrĩ kwaria ma. Nĩ igongona tũrĩ. We warakara ona taigua nĩ metia ndũkarute. We ndũkaru? Warakara ndũkarute please. Mimi sivichangi. Si ninafanyanga kazi. Korwo nĩ sadaka ndingĩkĩmwĩtagio wiki. Hapa tunatoa. Hii ni ibada. Karibu. Amen. Alafu huo nimeandaa sadaka. Tukimaliza kusifu tunatoa vizuri. Sadaka mzuri ila mwe ũcio ũngĩ sadaka njega.
Sadaka njega.
Sadaka njega nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti kuga nĩ mbia nyingĩ na ti kuga nĩ tũbia tũnini, nĩ kĩndũ kĩrakũhutia. Nĩ no ũhutio nĩ 50?
Ĩĩ.
Yes.
I wish I had time, maana uzuri ni kwamba hatuna hiyo wakati wa kuwafundisha madhabahu. Unajua 20 bob inaweza kuguza tondu ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ. Urute kĩndũ kĩ katika. Tupigie Pastor Jose kwa jina la Yesu, utuongoze hizo dakika alafu tutoe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh yeah. Sasa masaa yetu nayo inakaa kuisha. Kwanza tupigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Pastor Daniel si ametuhubiria vizuri. Pigia yeye makofi mazuri. Amen. Pigia Pastor Dirango makofi mazuri. Sasa wewe jipigie makofi mazuri. Alafu sasa upigie Mungu makofi mazuri zaidi. Haleluya. Sasa tuko na dakika tano. Tano, dakika 5. Amen. Imagine dakika ithano. Ithano. Dakika icio. Twende kazi. So waimbaji mjiandae vizuri. Mjiandae vizuri. Mjiandae vizuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sasa jameni. Pigia Yesu makofi mazuri, tusifu Mungu.
Yes.
Wapi makofi na vigeregere kwa Yesu? Okai muone Jesu ni mwega.
Okai muone Jesu ni mwega.
Okai
Nĩ mwega.
Ũkai muone Jesu nĩ mwega.
Ũkai muone Jesu nĩ mwega.
Kũrĩa guothe Jesu athiaga nĩekaga wega.
Kũrĩa guothe Jesu athiaga nĩekaga wega.
Kũrĩa guothe Jesu athiaga nĩekaga wega.
Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega.
Kũrĩa guothe Jesu athiaga nĩekaga wega.
Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega.
Kũrĩa guothe Jesu athiaga nĩahonanagia.
Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega.
Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega.
Kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega.
Niĩ nja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa Baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩetĩkĩrĩka
Indo ciothe nĩikũnyenda.
Rũga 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 ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno
Nowe tu ndĩrĩgocaga.
Ũũ nĩguo ndĩrũgaga ngĩrũgĩra
Ndĩrũgĩra mũthamaki.
Ngai wakwa ũrĩa ũnyenda mũno
Nowe tu ndĩrĩgocaga.
Niĩ thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga itingĩkaria ũru ona ũmwe igũrũ ritũ cingĩmenya no ũtũrĩtio tũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ na ngĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra. Niĩ acio metagĩrĩra kuona we ũkĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ na ngĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra. Niĩ wakomire thibitarĩ makiuga nĩ gũkua matiũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ agĩũka gĩkũhonia kĩgocithia nawe gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka
Mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ.
Ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra.
Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ.
Thutha wa nduma yothe ĩkũgĩa ũtheri kĩrĩra nĩ gĩa ũtukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno thutha wa nduma yothe ĩkũgĩa ũtheri kĩrĩra nĩ gĩa ũtukũ
Rũcinĩ gũkagĩa ũtheri.
Ĩniĩ ĩra yarĩ othe athingu
Marigĩrĩrio mao
na mĩtũrĩre yao
no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ.
Jusufu endio nĩ arĩa nyina Misiri atuĩke ngombo marigĩrĩrio make atuĩkire mũnene ĩra yarĩ othe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no
Ĩkagĩrĩra thutha-inĩ.
Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ moige Arĩa athĩni rĩu nĩ moige Arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa me thĩna ta marũgaime.
Nĩahonu. Nĩatongu. Tondũ Jehova arathamaka.
Niĩ njĩthũrire arutwo ngoma ũkahutia irema ciakwa na gũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wakwa na matonete arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige Arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa me thĩna ta marũgaime.
Nĩatongu. Tondũ Jehova arathamaka.
Rũgĩra Jesũ ũguo, rũga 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 ũguo rũga ũguo rũga ũguo rũga Ngai witũ ũguo wega rũgĩra Ngai witũ wega ũhoro wa muoyo ndithakanagia tondũ mũteteri muoyo nĩ
njega ciyũire tha.
Nĩme ciao itarĩ tambanio.
Nake maiguai.
Ũthingu ũrathimĩtwo nĩ Roho wa
Mama na riũa rĩkĩratha.
Rĩrathaga andũ megathira.
Andũ othe makarĩkenera.
Ũthingu wana
Ta itu rĩrĩ na mbura.
Rĩarĩkia kuura.
Kũmenyerera watho wa Ngai.
Nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ.
Nĩ irĩkanĩro cia Mwathani.
Iria rĩkanĩire na theru.
Rĩrutigani thiritũ na aremi.
Gũtuĩka
Nĩmaregire kĩrathimo.
Mĩgunye wona kĩrumi.
Rumi wamenyere ndũga.
Kuga ugaga ndeto na mĩromo.
Ngoro-inĩ kũiyũire waganu.
Gĩtĩna batairwo nĩ ũtheru.
Theru gũthĩnjaga mũno kũraya ma. Ũndũ andũ arĩa mathiaga. Nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo. Nene Ngai waire mwana wake kuoya gĩathĩ-inĩ ya thamaki. Tondũ nĩathurĩire nĩguo thambie Jakubu. Na akiuga ndũrĩrĩ kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainaga me hamwe na arĩa methambĩte. Wapica Rũgĩra Ngai wega. Twende. Rukia Yesu vizuri namna hii. Twende sasa. Twende. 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 Ũtũũro wa thĩna nĩ mwega na arĩa angĩ monaga Ngai ĩno tũkoima rĩ. Ĩniĩ mũrũ wa Ithe witũ ũmĩrĩrie ũtorie. Watoria
Na kĩndũ wateire nĩ ũndũ wa ũhonokio, na kĩndũ ũkarĩhwo na kĩngĩ.
Mwarĩ wa Ithe witũ ũmĩrĩrie ũtorie nĩũkaheo muoyo. Niĩ na kĩndũ wateire
Nĩ ũndũ wa ũhonokio,
kĩndũ karĩhwo Wapisha.
na kĩngĩ.
Rukia Bwana Yesu vizuri, chezea Yesu vizuri. Mara ya kuwa na shaitani yambĩrĩrie ndonoka o hĩndĩ ĩrĩa ndaimbũrire
Jesũ nĩwe wega wakwa.
Ngai ndiũĩ Tumalize na Western. Tingiza mabega yako vizuri. Tingiza mabega vizuri. Morira wanje, Yesu morira wanje.
Morira wanje, Morira wanje, Morira wanje, Yesu morira wanje. Yesu mwana wa Nyasaye morira wanje.
Morira wanje, Yesu morira wanje.
Morira wanje, Yesu morira wanje. Morira wanje, Yesu morira wanje. Yesu mwana wa Nyasaye morira wanje.
Wathika Yesu wanuathi. Wanuathika Yesu.
Wanuathika mutima.
Wanuathika Yesu. Wanuathi.
Wanuathika Yesu, wanuathika mutima.
1 2 3 kamata. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Hallelujah.
Salimia mtu siku ya leo. Make sure umesalimia jirani. Okay, sikiza hapa. Salimia mtu vizuri, usiachilie mkono. Salimia mtu vizuri. Kwa hivyo make sure umesalimia mtu. Wewe salimia mtu vizuri. Mwambie neighbor. Mwambie vizuri neighbor.
Neighbor.
That is revival.
That is revival.
Mwambie neighbor.
Neighbor.
May you be revived today. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Wacha tuulizane, inyuĩ nĩ mũigua mũigania? Nĩ mũigania? Mũtinaigania? Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga
Wĩkaga maũndũ manene.
Wĩkaga, wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Amani, amani, amani Yesu we.
Amani.
Amani, amani ya Yesu we. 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 Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu we.
Upendo.
Upendo wa Yesu we.